Chris alipoona kuwa anayempigia ni mke wake, ndipo alipojifuta machozi na kupokea simu, ambapo walianza kwa kusalimiana. Kisha Agnesi akauliza.
Uko wapi mme wangu? Naona ni usiku sana na hujarudi mpaka saa hizi.
Chris akamjibu, usijali mke wangu, nilikuwa hapa na mkwe wako Madam Safina mara moja. Kuna vitu vya msingi tulikuwa tunaviongea, ila ninakuja muda si mrefu. Sawa mke wangu, kuwa na amani kabisa. Baada ya Chris kusema hivyo, ndipo akakata simu, alafu akamwambia Madam Safina, sasa madam, ngoja mimi nikuache bana, nirudi nyumbani. Naona mkwe wako hapa anapiga piga simu, ananiulizia niko wapi. Kwa hiyo acha niwe nyumbani na nitalifanyia kazi swala uliloniambia. Madam Safina akajifuta machozi, alafu akamshika mkono Chris huku akimwambia kwa unyonge sana.
Yeah. Fanya hivyo Chris, usikubali kabisa kumpoteza Sweet Pili. Hata kama tulikosea kuendelea kufanya biashara yetu, lakini Sweet Pili bado anakupenda. Mi naamini hivyo, bado anakupenda. Hicho anachokifanya ni kwa sababu tu ya hasira alizonazo kwa sasa. Pambania nafasi yako mwanangu, sawa?
Chris akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, ndipo akamalizia kunywa pombe yake iliyokuwa imebaki kwenye glasi, alafu akaondoka. Muda huo ikiwa Madam Safina anamtazama Chris kwa unyonge sana, akakumbuka jinsi alivyokuwa anamueleza kuhusu Sweet Pili mpaka akaanza kulia. Pia akakumbuka jinsi yeye alivyowafumania Sweet Pili pamoja na Emmanuel. Mara Madam Safina akaanza tena kulia huku akiendelea kunywa pombe mpaka alfajiri, akiwa hawezi hata kuendesha gari. Hivyo ikabidi ampigie simu kijana wake aitwaye Andrew, ndiye aliyefika pale kidimbwi kumchukua na kurudi naye nyumbani. Asubuhi wakati Dr. Gerard akiwa anafika hospitalini, ndipo akakutana na Dr. Yusuf akiwa anateremka kwenye gari la Glory. Hivyo ikabidi Gerard asogee pale akasalimiana na shemeji yake Glory, kisha wakaagana. Alafu Yusuf na Gerard wakaanza kuongozana kuelekea ndani ya majengo ya hospitali ile, huku ikiwa Gerard anamuuliza Yusufu, ina maana kumbe jana mlivyonifikisha nyumbani kwangu na wewe haukurudi nyumbani kwako? Yusufu akamjibu, leo tumeenda kulala nyumbani kwangu, hatukwenda kulala nyumbani kwake yeye. Gerard akasema, hongera rafiki yangu, naona unafurahia maisha na Glory wako mwenyewe. Mimi kwa kweli sasa hivi sina hamu kabisa na Sugar Mama. Yaani tangu yanikute yale yaliyonikuta, furaha yote mpaka sasa hivi imetoweka kabisa kwenye maisha yangu. Yusufu akauliza, ehe, bora umeanzisha hiyo mada rafiki yangu. Hivi ina maana tukuniambia kwamba yule Sugar Mama tangu alivyoondoka hajakutafuta tena mpaka leo? Na kuhusu shemeji mke wako salama mpaka leo, ina maana bado ana kinyongo na wewe, hataki kurudisha moyo nyuma? Gerard akasikitika kwa ishara kutikisa kichwa, na ndipo alipomjibu, sio hataki kurudisha moyo nyuma tu, yaani mke wangu hataki hata kuniona. Au wakwe zangu ndio usiseme kabisa, hawataki hata kunisikia. Yaani kiufupi ni kwamba ukweni kwangu hakukanyagiki.
Yaani sio siri rafiki yangu, sina raha kwa sababu Salama ameondoka nyumbani kwangu akiwa na ujauzito. Japokuwa alinificha, lakini nilijua, na mpaka najifungua mimi ninajua, ila sijaweza kupata hata nafasi ya kuweza kumuona mtoto wangu mwenyewe. Na kuhusu yule sugar mami, mwanzoni alijitahidi kidogo kutaka tuendelee kuwa pamoja, lakini hivi unadhani rafiki yangu mimi hata nawezaje kuendelea kuwa naye wakati sina raha wala sina amani tena kwa ajili yake? Kwa hiyo niliblock ile sehemu, yaani niliblock kila mahali, na nikamwambia mlinzi wangu pale nyumbani endapo atakuwa amefika pale asije akamruhusu kuingia ndani kwangu. Kwa hiyo tangu hapo naona hakunitafuta tena, na nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu najikuta sina hata naye. Yaani kifupi ni kwamba naogopa sugar mama yoyote. Mara nesi akafika pale huku akiwa na hema juu juu na kuanza kusema.
Dr. Yusufu, samahani sana, naomba tu niwie radhi kuja kuvamia huku, lakini kiukweli tunahitajika kule udini. Kuna wagonjwa wawili wameletwa, yani ni vurugu hapakaliki kabisa. Kwa hiyo nakuomba tafadhali.
Dr. Yusufu akamshika Dr. Gerard begani huku akimwambia, oya sasa rafiki yangu Gerard, tuonana baadaye, ngoja mimi nikaitumikie serikali huko. Kisha Dr. Yusuf akaongozana na yule nesi haraka wakakimbilia kwenye wodi za wagonjwa wa akili. Muda huo Emmanuel akawa ndo anaamka kutoka usingizini, ambapo alishangaa kujikuta akiwa sebuleni. Hivyo alinyanyuka na kukaa kitako, na hapo ndipo alipogundua kuwa mkononi ameshika glasi yenye pombe kali, na upande wake wa pili kukiwa na chupa kubwa ya pombe ambayo inaonekana kuwa yote imeisha. Emmanuel akaika ile glasi juu ya meza, kisha akainamisha uso chini kwa sababu ya maumivu makali ya kichwa anayoyapata. Na baada ya dakika chache ndipo akasimama huku akitazama saa ukutani, akakuta kuwa ni saa 2:30 asubuhi. Hali iliyomfanya ashtuke na kusema, "Nimechelewa kazini." Alafu haraka akakimbilia chumbani kwenda kujiandaa, na ndipo alipoanza kuelekea ofisini kwake. Nancy na Evelyn wakati wakiwa nyumbani kwa Farhani wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kumzika Fahadi, ndipo mwanasheria wa Mr. Mahaha aitwaye Alkama alifika nyumbani pale. Hivyo alianza mahojiano na Nancy kuhusu tukio alilofanya mume wake Mr. Mahaha kwa Farhani pamoja na Fahad. Baada ya hapo, mwanasheria Alkama pia akahitaji maelezo kutoka kwa Bi Evelyn kuhusu tukio hilo. Walipomaliza mahojiano hayo, ndipo mwanasheria Alkama alipoondoka, huku Nancy na Evelyn wakaendelea kumalizia kujiandaa. Kisha wakaenda kanisani ambako mchungaji aliongoza misa iliyohudhuriwa na watu wachache sana, ambapo wakati wote wa misa Evelyn alikuwa analia na kukumbuka jinsi ambavyo amewalea watoto wake katika hali ngumu ya maisha, hususan Fahad ambaye alizaliwa baada ya miezi miwili tangu baba yake mzazi kufariki kutokana na bomu lililolipuka katika sehemu yao ya vibarua. Evelyn akawa analia na kuumia mno kwa kuona sasa kijana wake Fahad amepoteza maisha na kijana wake Farhani hana matumaini ya kupona kutokana na hali mbaya aliyonayo. Sugar Mama.